Baada ya bwana Shemeji kutua nchini Tanzania, bwana Kevin, sasa jana ilikuwa ni siku muhimu kwao kwa sababu baada ya kuamka nafikiri alfajiri wamepata nafasi na bahati ya kwenda kutoa baadhi ya michango kwa watoto ambao walikuwa wanahitaji msaada, nadhani wa vipimo hivi. Ni watoto nafikiri ni mahitaji kama maalumu hivi. Sasa mchango wameutoa, lakini tatizo ama gumzo na story inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, as you know, pia wanasema wabongo wanaga shukrani, ni juu ya huu mchango waliotoa Hamisa pamoja na huyu bwana Shemeji. Wengi wanasema hii ni ajabu kwai kutokea. Sijui kama unanielewa. Ungana nami kupitia hapa hapa Hot Chamber kwa maana ya HOT. Mimi naitwa SMBA. Utaelewa tu kwa nini huu mchango wa bwana Shemeji umewashangaza watu wengi sana. Ni kurudisha tu kwenye rekodi ya bwana Shemeji alionayo hapa Bongo tangu sisi tumemfahamu. Ni jamaa ambaye anatajwa kuwa na pesa nyingi sana, biashara zimekubali, maisha yamefunguka, na Hamisa mwenyewe aliongea pia kwamba jamaa amewekeza kwenye vitu vingi, ana pesa nyingi sana, na kiasi kwamba imefikia baadhi ya marafiki zake na celebrities na wakina dada wengine wamekuwa wakimDM sana bwana Shemeji kwenye Instagram account yake wakiomba chochote kitu, yani kuomba msaada, hela na nini, na alitoa baadhi ya siri kwamba wengi tu wanaandika kupitia DM wakisema tunaomba hela, wengine wakisema hivyo, so vitu vingi vilizungumzwa. Juzi baada ya bwana Kevin kutua Bongo, wengi tuliamini kwamba hii ni fursa, na imekuwa inazungumza hivyo kwamba jamaa kwa sababu ni mfanyabiashara, maybe ataangalia pia hapa Bongo anaweza kufanya kitu gani ili vijana wetu wa Kitanzania pia ajira na vitu vingine vikawa vinaenda sawa, kwa maana ya kwamba mahusiano ya Hamisa pia imekuwa fursa kwa vijana wengine. Sasa ilikuwa ni siku muhimu kwa siku ya jana ambapo bwana Kevin na Hamisa wamekwenda kutoa msaada kwenye moja kati ya kituo, nafikiri ni hospitali hapa bana. Kuhusiana na hii presi, I'm not sure sana, nisije nikakulisha kidogo matango pori. Hii sijawa na uhakika ni hospitali ama ni sehemu gani hii bwana. Lakini ni ukweli kwamba wamekwenda kutoa msaada kwa ajili ya watoto kufanyiwa vipimo. Msaada aliotoa bwana Shemeji pamoja na Hamisa Mobetto, wao kwa pamoja wamechanga na kutoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya watoto hawa kusaidiwa. Bana, sijui kama umenielewa pia kiutu uzima. Narudia tena hii sentensi kwa umakini kabisa, labda spelling zinyoke tutaelewana. Yeye pamoja na Hamisa Mobetto wamechanga kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya msaada wa watoto hawa, kwa maana ya kwamba mwingine yoyote ambaye utakuwa na mchango wako pia utawasilisha hapo sehemu. Sasa turudi kwenye jumbe na comment za Watanzania, kile ambacho wanakizungumza. Kwa bahati mbaya sana leo sito mention comment moja moja, ila nita summarize wingi wa hizi comment na kile ambacho wanakizungumza. Wengi, kwa mfano huyu anasema kwa nini, anasema Hamisa amekuwa ni mtu ambaye akienda kwenye matamasha, mashow, mashughuli anatunza mpaka milioni 7, 10 tunaona, na hata kwa mabest friend zake yeye tu peke yake. Lakini pia alituambia juu ya biashara kubwa ambazo anazifanya bwana huyu Shemeji. Leo wao yeye na Shemeji watu wawili wanakwenda kuchanga milioni 1 kwa ajili ya kusaidia watoto wasiojiweza na wanahitaji msaada wa pesa nyingi tu hawa watoto. Hasa ukizingatia pia waliita na waandishi wa habari wa kutosha tu wakaone kile ambacho wanakwenda kukitoa. Kuna muda unawalaumu watu wanapokuja kusema sasa nyinyi wa Tanzania hayo yanawahusu nini wao wakitoa milioni 1? Ama mwingine anasema kwani milioni 1 ina udogo gani? Hizi ni jumbe zote zinazopatikana hapo. Tatizo linakuja hapa. Hakuna anayekosea wala anayelaumiwa kwenye hili, lakini Hamisa atalaumiwa kwa kuwa yeye ni public figure, ni mtu ambaye yupo kwenye mitandao sana na vitu vingi anavyovifanya vinakuwa public na vinawekwa kwenye mitandao kama kawaida. Juzi sifa kubwa alizozitoa juu ya bwana Shemeji, waandishi leo walijaa wakajua leo Shemeji ataacha labda kuanzia 10 milioni na kuendelea, lakini imetolewa shilingi milioni 1. Si pesa ndogo, si haba, kwa maana ya laki moja moja zile ukipiga hesabu kwenda kuzitoa sehemu si kitoto. Na tutoe tu pongezi kwa bwana Shemeji, na hii ndio faida ya yeye kuwepo Bongo. Sisi hatuoni ubaya. Unafikiri kwako wewe ni kipi ambacho hakijakaa vizuri kwenye hii statement ya Hamisa na bwana Shemeji kwenda kutoa msaada huu? Tuwape pongezi tu, itakuwa inatosha, si ndio? Haya mengine tuwaachie wa TZA. Kama wewe pia hujapendezewa na mchango huu, basi tuandike kile ambacho utakuwa nacho, ila hivi ndivyo vitu vinavyokwendaga. Unaitazama ni Hot Chamber kwa maana ya hot hot, yani hot hot. Na hii ni Hot Chamber. Bina Mbananga, mimi naitwa SMBA Samba na enjoy kinomanoma kuwa na wewe mwana Hot Chamber right now. Nina Kuwepo hapa baada ya dakika 3 kupita nitakuwa nimerudi, tuendelee pia kuzungumza pamoja. Asante sana, chao.